Ndugu Balozi Mhandisi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa nchi mbalimbali wakiwemo mawaziri kutoka sehemu mbalimbali waliofika hapa, watendaji wakuu wa EAC pamoja na SADC pamoja na mwakilishi kutoka Umoja wa Afrika, waheshimiwa wabunge wateuliwa pamoja na wawakilishi wateuliwa pamoja na madiwani wateuliwa wanaosubiri kuapa, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa wote mlioko hapa, viongozi wa dini mlioko hapa, viongozi wengine mlioko hapa, mabibi na mabwana na ndugu zangu wana Dodoma na Watanzania mnaonisikiliza, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Siku kama ya leo tarehe 5 Novemba mwaka 2015 niliapishwa kuiongoza taifa letu kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Leo tarehe 5 Novemba 2020, miaka 5 kamili baadaye, nimeapishwa tena kuliongoza taifa letu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Ninamshukuru sana Mungu. Lakini tofauti na mwaka 2015 ambapo niliapishwa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru, mara hii nimeapishwa katika uwanja wa Jamhuri katika jiji hili zuri la Dodoma, ambako ndiyo makao makuu ya nchi. Ninalishukuru sana hili. Nalishukuru sana hili kwamba nimekuwa rais wa kwanza kuapishwa katika jiji hili zuri la Dodoma. Hivyo basi, kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa, napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wetu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku ya leo. Aidha, kwa moyo wa dhati kabisa napenda niwashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuniamini na kunipa dhamana hii kubwa ya kuliongoza taifa letu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Nawashukuru pia Watanzania kwa kukipa ushindi mkubwa chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kama nilivyosema wakati nakabidhiwa cheti cha ushindi na mwenyekiti wa tume, ushindi huu sio wa wana CCM peke yao, ni ushindi wa Watanzania wote. Nitumie fursa hii kurudia kuipongeza sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kusimamia vizuri zoezi la uchaguzi wa mwaka huu. Aidha, nawashukuru tena viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza vizuri kwa dua na sala katika kipindi chote cha uchaguzi, na hatimaye tumeweza kumaliza uchaguzi wetu salama. Vile vile na vishukuru vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama kwa kufanya kazi vizuri na kwa uweredi mkubwa ambao umewezesha amani na usalama kutawala katika kipindi chote cha uchaguzi. Hongereni sana kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa namna ya pekee kabisa narudia kuwashukuru na kuwapongeza sana Watanzania kwa kuonyesha utulivu mkubwa katika kipindi chote cha uchaguzi. Kama mjuavyo, kwenye baadhi ya nchi uchaguzi umekuwa chanzo cha uhasama, migogoro na vita. Sisi Watanzania kwa mara nyingine tumevuka mtihani huo salama na hivyo kuthibitisha ulimwengu kuwa sisi Watanzania ni wapenda amani na tumekomaa kidemokrasia. Na hii ni ishara nyingine, ndugu zangu, kwamba Mwenyezi Mungu analipenda sana taifa letu. Tangu tumepata uhuru mwaka 1961 tumepita kwenye mitihani mingi, lakini mara zote Mwenyezi Mungu ametuvusha salama. Hivi karibuni tu Mwenyezi Mungu ametuvusha kwenye mitihani mkubwa wa ugonjwa wa korona. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mpaka sasa ugonjwa huu ni tishio duniani, lakini Mwenyezi Mungu ametukinga na ugonjwa huo.
Ndugu zangu wa Tanzania, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maajabu anayoyafanyia taifa letu. Kabla sijaendelea zaidi, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa mataifa mbalimbali, majirani zetu waliotoka nchi mbalimbali kuungana nasi kwenye hafla hii. Mmeona marais wapo, makamu wa marais, mawaziri wakuu pamoja na mawaziri wa mambo ya nje na mawaziri mbalimbali wamefika kutoka nchi zao kuja kushiriki nasi hapa Dodoma. Na washukuru pia waheshimiwa mabalozi wote pamoja na wawakilishi wa taasisi za kimataifa ikiwemo EAC, SADC na Umoja wa Afrika mliokuja kushiriki nasi kwenye tukio hili muhimu. Aidha, nawashukuru viongozi wenzangu wa mataifa mbalimbali waliotutumia salamu za pongezi. Uwepo wenu hapa leo pamoja na salamu mlizotutumia sio tu zinatupa nguvu ya kuwatumikia wananchi wetu vizuri, bali pia ni ishara ya uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati yetu pamoja na nchi na taasisi mnazoziwakilisha. Na katika hilo napenda niwahakikishie kuwa kama ilivyokuwa kwenye miaka mitano iliyopita, kwenye miaka mitano ijayo tutaendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano kati yetu pamoja na nchi na taasisi mnazoziwasilisha. Ndugu zangu wana Dodoma pamoja na Watanzania mnaonisikiliza, uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha. Jukumu kubwa na muhimu lililopo mbele yetu hivi sasa ni kuendeleza jitihada za kulijenga na kuleta maendeleo kwa taifa letu. Na katika hilo napenda niwahakikishie Watanzania wenzangu kuwa kiapo nilichoapa hivi punde pamoja na alichoapa makamu wangu tutahakikisha na kukienzi kwa nguvu zote. Aidha, napenda niwaahidi kuwa bila kujali tofauti zetu za kiitikadi, dini, kabila ama rangi, nitashirikiana nanyi nyote katika kuhakikisha yote tuliyoyaahidi wakati wa kampeni tunayatekeleza. Bado nayakumbuka tuliyoyaahidi katika ilani ya uchaguzi ambayo yameandikwa katika kurasa 303, ikiwa ni pamoja na kuendelea na kulinda na kudumisha amani na usalama wa nchi yetu, uhuru wa nchi yetu na mipaka yake, na bila kusahau muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Zaidi ya hapo, nitashirikiana nanyi kwa karibu katika kuendeleza jitihada zetu za kujikomboa na kujenga taifa linalojitegemea. Na katika hilo tunalenga kukamilisha miradi mikubwa tuliyoanzisha na kuanza kutekeleza mingine mipya. Vile vile tutaimarisha usimamizi wa mali asili zetu ikiwemo madini, rasilimali za bahari na majini, misitu, wanyamapori, mifugo na kadhalika. Sambamba na hayo, tutatekeleza kwa nguvu kubwa katika kukuza uchumi na kushughulikia changamoto za umaskini, ukosefu wa ajira hususan kwa vijana na hali kadhalika kero mbalimbali zinazowakabili wananchi wetu. Tutazidisha pia mapambano dhidi ya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma. Siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila ya kukishukuru chama changu CCM kwa kuniamini na kunipa dhamana ya kupeperusha bendera yetu kwenye nafasi ya urais. Na washukuru pia viongozi wa CCM kuanzia ngazi ya taifa hadi shina, wanachama, wapenzi na washabiki pamoja na Watanzania wengine wakiwemo wasanii kwa kutuombea kura nchi nzima. Jitihada zenu ndizo zimetuwezesha chama chetu Kupata ushindi wa kishindo. Lakini tukumbuke mwisho wa uchaguzi huu ndio mwanzo wa maandalizi ya uchaguzi ujao. Ninawashukuru sana pia wagombea wenzangu wote wa nafasi ya urais pamoja na wagombea wenza wenu kwa kushiriki vizuri kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Aidha, naishukuru na kuipongeza kamati ya maandalizi kwa matayarisho mazuri. Kwa hakika sherehe imefana sana, kwa sababu watu wamejaa ndani ya uwanja, lakini wamejaa pia nje ya uwanja. Hii inanipa changamoto serikali itakayoanza leo kwamba kitu cha kwanza tutaanza kujenga uwanja mkubwa sana hapa Dodoma, ili sherehe zingine zitakapokuja watu wote wa Dodoma waweze kuwa ndani ya uwanja na washerehekee vizuri. Na vyombo vya habari kwa kufanya kazi kwa weledi na uzalendo mkubwa tangu kuanza kwa kampeni mpaka leo tunapokamilisha shughuli za uchaguzi. Asanteni na hongereni sana wanahabari kwa kazi kubwa mliofanya. Nawapongeza pia wabunge wote na madiwani wote waliochaguliwa, na bahati nzuri mwaka huu wengi wanatoka Chama cha Mapinduzi. Narudia tena kumpongeza Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, aliyechaguliwa kwa kura nyingi pamoja na wawakilishi nao ambao wamechaguliwa kwa kura nyingi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nawashukuru sana wana Dodoma kwa kuhudhuria kwa wingi kwenye tukio hili. Nimeambiwa watu wameanza kuingia usiku hapa, lakini nimeambiwa pia watu wametoka mikoa mbalimbali katika Tanzania. Ninawashukuru sana Watanzania kwa heshima kubwa mlioionyesha katika sherehe hii. Lakini hii pia imedhihirisha Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wana Dodoma, nilianza kampeni na kuzihitimisha hapa Dodoma. Hivyo basi hakuna shaka ushindi tuliopata CCM umetokana na baraka zenu wana Dodoma. Asanteni sana wana Dodoma. Napenda niwahakikishie wana Dodoma, yote tuliyoyaahidi wakati wa kampeni tutayashughulikia, ikiwemo barabara ya mzunguko, kwa sababu sasa msongamano umeanza kuonekana katika jiji la Dodoma. Mwisho kabisa, napenda kurudia kushukuru viongozi na wawakilishi wa nchi mbalimbali mlioungana nasi kwenye shughuli hii. Napenda pia kuwashukuru Watanzania wenzangu kwa kujitokeza kwa wingi kuhudhuria tukio hili ambalo linaashiria kuhitimisha kwa zoezi la uchaguzi wetu mwaka wa 2020. Mungu ibariki Dodoma. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki Watanzania wote. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengine mengi sana.